Karibu katika MCL Matukio leo Alhamisi ya Oktoba 26 mwaka 2017. Msomaji wako ni mimi Aureus Mtoe. Mvua inayoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam imeleta maafa maeneo mbalimbali ya jiji hilo. Basi moja limesombwa na maji na kudumbukia mtoni maeneo ya Mbezi Luis, huku abiria waliokuwepo ndani ya basi hilo wamefanikiwa kutoka dirishani kunusuru maisha yao. Nako barabara ya Morogoro, eneo la kibanda cha mkaa, Darajani, Mbezi, maji yamejaa barabarani. Tayari gari aina ya Haisi imedumbukia ndani ya maji na inasadikika kuwepo na watu wanne. Baadhi ya nyumba zimebomoka katika eneo la Mbezi, ambapo mwenyekiti wa mtaa wa Mbezi kwa Yusufu, Josephat Mbuya, amesema nyumba 11 katika mtaa wa Mbezi kwa Yusufu na Mbezi Ini, pia baadhi ya miundombinu imeharibika. Daraja la Makondeni Mbezi kwenda shule ya msingi Msigani limekatika na kusababisha watu kushindwa kuvuka kwenda upande wa pili. Serikali yaomba radhi kuhusu tatizo la umeme na imeahidi kutafuta ufumbuzi wa haraka iwezekanavyo. Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amesema tayari hatua zimeanza kuchukuliwa na ameagiza ifikapo kesho saa 5:30 asubuhi tatizo hilo liwe limemalizika.
Leo plant manager Kidatu tusai kumsikia akiwa Kidatu. Na nataka kuona nani umemweka, lakini aondoke kwanza. Na wewe protection nimekupa siku 3. Usiporekebisha mfumo wako, tunataka protection, tuambie nini kitatokea, nini tuzuie jambo lisitokee. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea. Na kama kuna mtu ana sabotage mfumo, ajiandae kung'oka. Kama serikali hatuko tayari. Hatuwezi kuweka nchi nzima gizani kwa masaa 10, haiwezekani. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu umeelewana, na hapa hakuna maswali. Nataka kila mtu achape kazi kwenye nafasi yake. Huwezi ondoka. Na mimi wawili wapo nimeshawaambia. Leo tu umeme ukiendelea kuzimika, nataka kukuta barua nyewe wenyewe mmeresign. Nyewe wenyewe. Maana hatuwezi kufanya namna hii. Kwa ndugu zangu, nataka niwahakikishie kama serikali haiko tayari kuona serikali inaingia kwenye giza kwa sababu ya watu wachache. Sasa hivi inaonekana umeme tulionao hautoshi, wakati unatosha.
Aidha, Dr. Kalemani amekiri kuwepo na mitambo mibovu na kuagiza mameneja wa vituo vyenye mitambo hiyo kuchukua hatua za haraka au kuachia ngazi.
Kila mahala ukitenda mtambo haufanyi kazi. Kila mara ukienda mtambo haufanyi kazi. Na hakuna maelezo ya kujitosheleza. Kwa hiyo nataka mnihakikishie mashine zote zinafanya kazi.
Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba amewataka viongozi wa kisiasa kutoogopa kukutana na kuzungumzia matatizo yanayoikabili nchi na kuiga mfano wa viongozi wa dini. Jaji Warioba ameyasema hayo leo wakati akifungua mdahalo ulioandaliwa na taasisi ya Mwalimu Nyerere Foundation na kuwakutanisha viongozi wa dini na siasa uliolenga kujadili mwenendo wa amani na mshikamano.
Wakati mwingine kama tunaogopa kuzungumzia matatizo yetu, lazima tuzungumzie matatizo yetu kwa ukweli. Leo matatizo haya yakitokea ni kwa wote, na ni lazima wote tukae pamoja tuyashughulikie. Mimi nawashukuru sana. Mimi nadhani tungekuwa katika hali mbaya zaidi kama isingekuwa kwa jitihada za viongozi wa dini.
Na katika michezo na burudani, msanii wa fani ya uigizaji nchini Elizabeth Michael maarufu Lulu amewasili mahakamani leo asubuhi katika mwendelezo wa kesi yake inayomkabili. Baada ya Mahakama Kuu kusikiliza ushahidi wa pande zote katika kesi ya kuua bila kukusudia, wazee wa baraza wote watatu wameridhia kuwa Elizabeth Michael aliua bila kukusudia. Jaji Rumanyika ameahirisha kesi hiyo na hukumu itatolewa Novemba 13 mwaka huu. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Ili kuzipata habari hizi kwa undani, tafadhali pata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, gazeti la Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti. Pia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi. Bila kusahau, bonyeza kitufe cha kusubscribe chini ya hii video ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asanteni.